Bwana Yesu asifiwe bibi.
Amen.
Habari ya uzima?
Nzuri,
Tumefurahi kukuona siku hii ya leo hapa.
asante.
Siku hii ya leo tunapenda kujua changamoto gani mliipata au uliipata mpaka kufikia leo katika kanisa hili la FPCT Mbugani Geita. Changamoto gani mliipata katika utumishi wenu?
Umefanya vizuri mjukuu wangu kuuliza swali zuri. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Lea Boaz, maarufu kama Bibi Mzuri. Tumeanza utumishi mwaka 1972 tukiwa katika kijiji cha Ibanda. Tulikutana na upinzani mwingi na shida nyingi, lakini Mungu alitutia nguvu, tukaendelea mpaka tukafika hapa Geita kuanza kanisa hapa mjini. Tumefika hapa mjini na penyewe tulikutana na changamoto nyingi, lakini neema ya Mungu ilitufunika na tuliendelea pamoja na changamoto hizo. Tulijipa moyo pamoja na kuanza na watoto wadogo tena kwenye kidarasa, lakini kwa kujipa moyo na kuendelea mpaka sasa kazi inaendelea vizuri. Ikiwa tunatumika mimi na mme wangu Isaka Samsoni, tulitumika pamoja na mtumishi mmoja ambaye alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Mbogwe, lakini baadaye akawa mchungaji kiongozi pia wa kanisa hili la Mbugani. Kwa hiyo tulisaidiana na tulikutana kwa kweli na changamoto nyingi za upinzani, lakini pamoja na kukutana na upinzani, Mungu alikuwa anatutia nguvu za kuishiwa. Mjukuu wangu niliishiwa mpaka nikawa naosha unga wa kuzoa kwenye mashine. Mzee analeta unga kwamba ameleta unga wa bata, mimi najiongeza akili kwamba nifanyeje watoto wapate uji. Ninauosha ule unga kwanza, ninachekecha, natoa uchafu, afu naanza kuuosha, nauosha, namwaga maji, namwaga maji mpaka unakuwa mweupe. Nakoroga uji wa watoto unakunywa.
Pole sana na changamoto. Tunataka kujua baada ya kifo cha babu yetu uliwezaje kutunza familia na kuendelea na huduma? Changamoto gani ulipitia?
Asante sana kwa swali zuri. Baada ya babu yenu kuondoka, kwanza niliachwa na mimba ya miezi 6 na watoto 6. Kwa kweli nilibaki katika hali ngumu na nilimwambia Mungu, nilimuuliza Mungu, mbona sasa umemchukua mtumishi wako nikiwa katika hali hii ya ujauzito itakuwaje? Lakini neema ya Mungu, nilipokuwa nikiomba nikasikia sauti kwamba mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Kwa sababu kabla hajaondoka mtumishi au hajafariki, tulikuwa tumeisha onyeshwa jambo hili kwamba ataondoka. Kwa hiyo hata kama nilikuwa shida, lakini nilikuwa najipa moyo kwamba Mungu alionyesha jambo hili kwamba atamchukua mtumishi, atanisaidia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliniinulia watu wa kunisaidia katika maisha hayo ya ujane, na pia niliendelea na kazi ya Mungu.
Katika utumishi wako au safari ya utumishi, changamoto gani mlipitia mpaka kufika hapa tulipo leo?
Katika maisha yetu ya utumishi kwa kweli ni changamoto nyingi tulizokutana nazo. Tulikutana na changamoto za kuishiwa chakula, fedha ilikuwa shida, hata nguo pia. Tulipitia kwa kweli changamoto nyingi.
Hata kuna siku moja yani niliishiwa kabisa, nikakosa namna, lakini nikawa nimewatuma watoto wakaokota ingawaje dagaa sokoni. Walienda kuokota dagaa sokoni watoto wawili wakaleta, nikamwambia kwamba ni dagaa za kuwapa bata, tulikuwa na bata. Walipofika nikawaagiza wakacheze ili wasijue kwamba zilikuwa za kula. Na walipoenda kucheza nilifanya haraka, nikazichemsha, nikamaliza, nikapika, nilipoivisha nikawaita. Walipokuja kula, walipomaliza tu kunawa wakashtuka. Akasema mmoja akamwambia mwenzake, akamwambia dada, tusiwe tunakula zile dagaa tulizookota sokoni. Tuliona yule mwehu alikuwa anapita na yakanyaga na sisi tukayaokota. Akasema ni kweli, ndio hizo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi.
Katika utumishi najua changamoto zipo nyingi sana. Labda wewe changamoto gani ulipitia ambayo huwezi kuisahau katika utumishi wako mpaka umefika hapa ulipo?
Changamoto ni nyingi hizo tulizokutana nazo, lakini ambayo tulikutana nayo ambayo sitoisahau ni wakati mtumishi wa Mungu mume wangu alikuwa na safari ya kwenda Mwanza, akatumwa baiskeli na mtu akamnunulia baiskeli. Aliponunua baiskeli, bahati mbaya akakutana na vibaka, wakawa wameiba ile baiskeli. Aliporudi anasema baiskeli nimenunua lakini imeibiwa na hatuna hata shilingi ndani. Hiyo ilikuwa changamoto. Nilimlilia Mungu nikamwambia itakuwaje. Alipomwambia yule mtu akasema siwezi kukubali, nataka hela yangu au niende nikashtaki. Kumbuka hatuna hata shilingi ndani. Kwa hiyo changamoto hiyo sintaisahau, lakini ashukuriwe Mungu, wema ni akiba. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tunaishi naye na tumeishi naye miaka mingi, akawa ana ng'ombe mmoja. Akasema mimi nitamtoa ng'ombe auzwe nilipe hilo deni. Tukawa tumelipa deni, naye ni Matias Gundula.
Bibi, tunatamani kufahamu utofauti gani kati ya ibada za zamani na ibada za sasa, maana tunajua tofauti upo mkubwa, lakini tunatamani kufahamu kupitia kwako wewe.
Asante sana kwa swali zuri. Utofauti upo mkubwa tu, sababu sisi enzi zile tulikuwa tunaimba kwa kutumia kupiga makofi pamoja na chupa hizi, chupa za Fanta hizi, unachukua msumari, tunachukua msumari, tunakuwa tunachanganya, alafu tunachukua vitu vya kulia tunakuwa tunagonga gonga. Hivyo ndio tulitumia, na tulikuwa tunaimba sana, tulikuwa nguvu za Mungu zinashuka, watu wananena kwa lugha, tuna furaha, tunafurahi, yani kanisa lote tunashangilia, tofauti na sasa. Na wakati huo tulikuwa tunapendana sana, kulikuwa na upendo wa ajabu, tulikuwa kama ndugu, hatukuwa na utofauti kama sasa tulivyo. Na sasa hivi tuna vyombo, mziki mzuri, lakini unakuta kwamba upendo kidogo umepungua, na upendo kupungua umepunguza vitu vingi, baraka za Mungu na kadhalika.
Bibi, unatushauri nini sisi vijana tunaoingia kwenye huduma za kanisa kama uimbaji au huduma za kuhubiri? Tunatamani ushauri wako ili uweze kutujenga sisi vijana.
Ushauri ni kwamba kwanza muishi katika utakatifu, muwe waombaji, na muwe wanyenyekevu. Pia muwe watu ambao kama wale wenye miji. Unajua ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo kama wale wenye miji inatakiwa waitafute amani kwenye miji yao kwanza, mtu na mume wake na watoto. Hata ukija kutumika kanisani, yani mambo yanaenda vizuri. Mnaishi katika utakatifu, mnakuwa waombaji, mnakuwa wanyenyekevu. Nafikiri kwa kifupi ni hivyo.
Are you ready?
Bwana Yesu asifiwe watu wote. Majina yangu naitwa Deus Mondi, ni mwenyekiti wa kamati ya uzinduzi wa kitabu cha bibi yetu mzuri ama Leah Boaz. Kuna mambo mengi yamezungumzwa na Leah Boaz ama bibi mzuri ambayo kwa hakika utakutana nayo katika kitabu chetu, lakini naomba nikuambie tu kitu kimoja ya kwamba hayo aliyoyazungumza mama yetu Leah Boaz ni machache kati ya mengi ambayo yamo ndani ya kitabu hiki. Sasa ili uyapokee na uyafahamu kwa upana zaidi, ninakushauri na kukuomba uweze kufika siku ya tarehe 10 wakati tunazindua kitabu chetu, uchukue nakala yako, utapata kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yatakujenga kiroho, yatakujenga kimwili, yatakuinua na kukuondoa hapo ulipo. Ni tarehe 10 mwezi wa 11, mwezi wa 12 ambapo unatakiwa kufika na kuchukua nakala yako hapa FPCT Mbugani Geita mjini. Asante na karibu sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Paulo Kisemla, ni mhasibu wa kamati ya uzinduzi kitabu cha mama yetu Leah Boaz, kwa jina maarufu anaitwa Bibi Mzuri. Na jina hili la Bibi Mzuri limetokana na matendo mema ambayo amekuwa akiyafanya katika jamii. Kitabu hicho kinatarajiwa kuzinduliwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023. Napenda kuchukua wasaa huu kuwakaribisha watu wote waweze kuhudhuria katika siku hiyo. Nadhani ni siku ya pekee sana ambayo naamini watu watakaofika watajifunza mambo mengi sana, matendo mema ambayo bibi yetu ameyafanya, ambayo yamemsababisha aweze kuandika na kuandaa historia kubwa inayohusiana na maisha yake, maisha ya kiutumishi toka akiwa mdogo kabisa mpaka kufikia umri huu. Nikuombe usikose kabisa katika siku hiyo ya pekee ambayo itafanyika tarehe 10 katika kanisa la FPCT Mbugani Geita. Mungu akubariki sana, nikuombe usikose katika siku hiyo. Tunawakaribisha wote, watumishi wa Mungu, vijana kwa wakubwa, karibuni sana sana sana, na Mungu awabariki.